Ujio wa Ticfy Prime, mimi naweza nikasema kwanza hii ni faraja kwa Bongo Movie, ni faraja kwa Watanzania. Hii inavuka boda, hatuwashiki tu Bongo Movie. Kuna maproducer wakali wanatengeneza documentary nzuri ambazo zinaweza zikatoa wasifu wa kitu fulani. Basi hii ndio sehemu pekee ya kupeleka movie yako na ikaweza kuonekana ulimwenguni. Niwaambie hapa, siku za nyuma Bongo Movie wamekuwa wakiitwa majina mengi ya ajabu. Kuna watu walioita nyumbu, kuna watu walioita nani nungunungu, kuna watu walioita sijui mburaha. Yaani kila mtu anaita jina lake. Lakini hii yote ni kwa sababu Bongo Movie walikuwa hawana platform ambao kwao itawabeba. Bongo Movie walikuwa hawana sehemu ambayo wanaweza wakapeleka kazi zao zikauzika international. Unaweza ukapeleka kazi yako sehemu lakini ikawa locally. Kwa hiyo mtu anaweza akasimama akasema Bongo Movie nyumbu, Bongo Movie nungunungu, Bongo Movie labda mdudu fulani. Lakini hiyo wanaweka kwa sababu kulikuwa hakuna vitu platform ambavyo vitaweka heshima. Hii leo hata Bongo Flava watakuwa wamezidiwa. Naposema Ticfy Prime ndio sehemu pekee wa Tanzania au wazalishaji wa maudhui ya sinema za kuonekana, iwe documentary, iwe series, iwe movie, lakini iwe hata zile short clip kama ninazofanya mimi za mahusiano. Nafikiri hapa ndio sehemu ya kuziuza, na clip zangu zile za Matias zinakwenda mpaka dakika 5 zile. Nafikiri sehemu pekee ya kuuza ndio hii. Kwa hiyo hapa ni wale wazalishaji ndio sehemu pekee wanakwenda kutengeneza fursa za kujitangaza duniani. Na uzuri hii niwaambie, sio swala la kusema napeleka kazi yangu bure, hapana. Hapa inatoa nafasi kwa maproducer. Producer ambaye wewe unaweza ukaandika andiko lako la movie yako, andiko la series yako, andiko hata la short clip lako au documentary ambao unataka kuifanya ndani ya nchi, basi una uwezo wa kuandika ukawapa Ticfy Prime wakafanya endorsement. Ninaposema endorsement, wanaweka hela, wanakupa nafasi wewe ya kuvuka na kuifanya kazi yako kutambulika ulimwenguni. Kiukweli kwenye hili mimi nimeombea, wakati Timothy ananipigia yuko na mwenzie, tunafanya press ya conference ya simu, tunaongea na wadau wenzie, niliwaambia hii ndio sehemu pekee tunaweza tukajivunia kuwa tuna Watanzania wazalendo. Huyu Timothy anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, whether atake asitake, ya kufanya kazi. Kwa nini anafanya kazi? Rais wetu anasisitiza watu kuendelea kufanya kazi, kufanya kazi kwa uzalendo. Huyu ndio hicho anachokwenda kukionyesha. Sasa naomba niwaonye baadhi ya Bongo Movie, wana kawaida vitu kama hivi vikija tayari wanawekeana vikundi. Mimi nipo kwenye magrupu ya Bongo Movie. Wana kawaida vitu kama hivi vikija wanapelekeana kwenye group, alafu wanaanza kuchat kule. Wanachat pembeni. Kuna mtu Mganda alikuja na platform hapa nzuri. Lakini baadaye watu hawa wa Bongo Movie wakakaa pembeni wakaanza kusengenyana sengenyana, fulani ameenda, mimi nimepeleka movie, mwingine hajapeleka, wakaanza kuleta ule mtu akaondoka zake. Sasa huyu Timothy ni mzalendo. Na kujua vizuri Ray Kigosi, na kujua vizuri mno, una kawaida ya kususasusa kwenye vitu vya maendeleo. Acha hichi tukibebe twende kwa sababu ya maendeleo ya Bongo Movie. Na kufahamu Mlela na mfahamu nani ule Hemedi H, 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 anaitwa Hemedi PhD Steve Nyerere, ambaye ndio mtu wa kwanza kusema kitu hakijapitia kwangu basi kitakuwa kinifai. Hapana, kimepitia kwangu, wamezingatia elimu na weledi wa kwangu. Kwa hiyo tukibebe kwa matakwa yetu ya kuendeleza Bongo Flava na Bongo Movie. Kwa sababu leo mimi nikwambia hata Bongo Flava hii wanaweza kutumia platform. Kwa sababu Bongo Flava nyingi siku hizi nyimbo zao zina documentary, ni story. Ni story unaweza kukaa pale ukapata story nzima ya tukio. Kwa hiyo wanaweza kuhamisha ile tukio yake mbali na movie yake kuiweka kule au nyimbo yake kuiweka kwa YouTube mayapi, akatutengenezea story ya ile nyimbo, akaiweka hapa, akaifupisha dakika 15, dakika 10, watu wakaenjoy. Na uzuri wa hapo, unapoweka movie yako inaonekana worldwide. Na inapoonekana worldwide, malipo yako unayaona. Unajua hakuna kitu kizuri mheshimiwa kama unafanya kazi afu malipo yako unayaona. Viewership unaiona, numbers hazidanganyi, numbers zinakwenda, mpunga unaingia. Lakini zuri zaidi tunajua sisi maproducer wetu walala hoi, hela hawana. Unaweza ukatengeneza movie ya mahakamani ukasikia Mwijaku tuna pazia lekundu hapa, turekebishe iwe mahakama. Kwa sababu ya nini? Ya ufinyu wa budget. Sasa hawa Ticfy Prime wamekuja na mpango kazi. Ukija na movie story yako nzuri, umeandikia andiko zuri, wanaweka fund, wanaweka pesa. Sasa wakiweka pesa, ule mtiririko wa kulipua kazi unakuwa hakuna. Tumezoea kazi zetu nyingi, mimi si nimekaa kwenye movie naigiza, kuna sehemu tunatakiwa labda duka, lakini mtu anarahisisha tutumie hata kioski, lakini script inasema ipatikane supermarket. Umeenda kwenye supermarket anakuambia kulikodia kwangu umeme 50,000, location 200,000. Huna.
Una change pale script, unasema twende hata kwenye kiduka cha Mangi. Mangi mnampa shilingi 10,000 pale, mnatumia mume wake, mnasema alikuja supermarket ya Mangi. Yaani tayari umesha fix. Lakini mimi nilikuwa siwalaumu, kulikuwa hakuna endorsement. Kulikuwa hakuna watu wa kuweka pesa. Sasa hawa ujio wa Ticfy, hawa ujio wao unakuja kutatua tatizo kwanza la obstacle la budget kwenye kutengeneza movie zetu. Budget iko pale. Kikubwa kwa tuje na story nzuri au tuje na movie story nzuri ambayo hata wao ukisubmit, wakikaa kama team wakiipitisha wanasema hapa tumetengeneza kitu. Tupo na kiongozi hapa, tupo na rais kabisa. Manake kitu hiki amekihakiki. Nani asemjua Timothy hapa? Nani kati yenu waandishi asemjua Timothy? Mimi ni mtu wa kwanza ambaye nilikuwa simuamini Timothy. Nilikuwa naona ni muhuni, mzururaji, ni mzulumati, kwa sababu nilipokea malalamiko yake kutoka kwa mkali wenu. Mkali wenu akaniambia maneno mengi, ukisikiza upande mmoja na shida. Nilivyopata muda wa kumsikiliza Timothy, the door was open for him. Kupanga ni kuchagua, aliambiwa moja unapata hiki, mbili unapata hiki, akachagua mbili kubaki nyumbani. Saizi anapambana huko, mara kwa mchungaji, mara kwa wapi, ana shida. Lakini angalia watu waliochagua namba mbili wapo waliokuwa na Timothy. Kina Benedict wale wapo Marekani saizi, wanabadilisha ndege, wanabadilisha makoti tu. Kwa hiyo huyu Timothy kama umuelewi kwa haraka haraka, jipe muda, mtazame, angalia vitu wanaofanya. Nikatuliza kichwa changu, nikaongea naye masaa mawili, namuuliza inakuwaje na nini malengo yako unakuja na hii website, kwa sababu baadaye hii website itakuja na app kama vile itakavyokuwa Netflix, na yeye itakuja na app pia baadaye. Hata Netflix unajua walianzia huko, walianzia kwenye website. Unaingia kwenye website, una log in, una check movie yako, una enjoy, una off you go. Netflix walianzia huko mpaka baadaye wakaja na app sasa, ambayo ile app inakupa sasa uchambuzi mkubwa mule. Unaamua upande wa comedy, upande wa series, upande wa movie, upande wa action, yani kila kitu unajichagulia mule. Kwa hiyo hata huyu atafika huko. Kwa hiyo baada ya kumuelewa vizuri mimi nikajua tunapoelekea wapi. Nikaona tunaelekea kwenye nchi ya ahadi ambayo kila mtu anatamani kuwa hivi. Hapa kila mtu alichukizwa majina mabaya waliokuwa wanarushiwa Bongo Movie. Hata wewe Mheshimiwa Rais ulichukizwa. Lakini tulikuwa hatuna namna, tulikuwa tunajificha kwa sababu tulikuwa hatuna sehemu ambayo useme Bongo Movie anaweza akapata riziki yake. Ukisikia huku umesikia, utasikia nguruwe huyo. Ukisikia kunasikia kunguru huyo. Ukisikia kunasikia nyumbu huyo. Ukisikia kunasikia hao wamejirundika. Unasikia hapa. Lakini sasa hivi hata wakisema wajirundike, wanasema sehemu nauza kazi yangu, wewe unauza wapi? Yaani anaweza akajirundika akasema sawa, mimi Bongo Movie nimejirundika, lakini movie yangu ipo Ticfy Prime. Ingia pale unaniona. Maana yake kazi inaonekana. Na swali kubwa alikuwa anauliza mtu kama Shamsa aliulizwa mara ya mwisho umefanya movie lini? Anajitahidi kuzieleza kuwa nimefanya movie mpaka uende kwa Muhindi leo. Yaani mimi mtu hapa nikajihakiki kuwa Shamsa amefanya movie, niende kwa Muhindi niangalie katoa movie gani. Ni kazi. Lakini sasa hivi Shamsa anaweza akasimama kwa sababu watu wengi wanamnyoshia kidole. Shamsa, wewe unafanya kazi gani? Unatudanganya unauza madira hapo. Lakini kuna shughuli zako za pembeni unafanya. Tunaona unasafirishwa huku unapelekwa huku unapelekwa huku au na unachofanya. Lakini Shamsa anafanya movie. Tutaconfirm vipi kama Shamsa anafanya movie? Oh, nendeni sehemu fulani kwa Muhindi, nani ataenda dukani? Lakini leo Shamsa anaweza akasema mimi sidangi, nafanya movie kakangu. Tunakuuliza movie yako iko wapi? Anakuambia ingia Ticfy Prime. Kweli ukiingia pale unaikuta movie. Utaendelea kumnyoshia kidole? Watu hadi sasa hivi wanajiuliza Irene Uwoya anaishije? Sio nyinyi waandishi mnajiuliza. Kila mtu anatoa kwake, sijui kuna tajiri gani, kuna tajiri gani. Kila mtu anatoa tajiri wake kwa Irene Uwoya. Lakini tunamjua Irene Uwoya ni Bongo Movie, ni msanii miongoni mwa nyumbu walioitwa na yeye alikuwemo, lakini sasa hivi wanakwenda kujihakiki kuonyesha kazi zao zipo wapi. Kwa sasa hivi Irene Uwoya hana shida ya kukaa kwenye Instagram akaya wajibu watu mimi nafanya kazi hii, hapana. Atakachosema ukitaka kunijua zaidi nenda Ticfy Prime utanijua zaidi. Mmeona tofauti unavyokuja? Kwa hiyo mimi ujio wa Ticfy ni kwambia unakwenda ku add value. Unakwenda ku add value kwenye movie zetu. Na tunaposema tunakwenda ku add value, tunakwenda kuongeza thamani kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo hii itaongeza kipato, lakini itarudisha respect kwenye Bongo Movie. Kwa hiyo nini niwaambie tu, kama unataka kuingia kwenye kujionea movie, unaweza ka log in. Hata sasa hivi kama una chombo chako cha kompyuta, una simu yako ambayo ina support internet au ina support website, unaingia pale unaandika ticfyprime.com, itakujia pale, uta log in, utakisha log in au uta sign up kwanza, then uta log in, then utaanza kuangalia. Na sasa hivi kuna movie zipo za kutosha tu. Mimi nitatamani huku tukute Bongo Movie nyingi, kwa sababu kuna watu wana kazi nyingi zimekaa. Tusizidiwe na hao wenzetu wageni, kwa sababu platform kama hizi wenzetu wanazikimbilia.
Ila kwa upande wetu sisi na sisi tukizikimbia, tukijaza kazi zetu, tumejaza kazi zetu, tumejaza kazi zetu, tunajitangaza. Kwani wa Nigeria walitupiga bao vipi? Na wa Nigeria ni wengi sana, wana ma platform kule kwao. Walizijaza movie zao. Kwao duniani nzima tukawa tunaziona. Leo ukitaka movie ya Nigeria ukiingia tu kwenye Google, ukitafuta kwenye ma website unazipata. Kwao ni sisi wakati wetu wa Bongo Movie sasa tuingie humu. Niwaombe kaka zangu Steve Nyerere, nimuombe kakaangu kwa dhati kabisa Ray Kigosi. Najua unapambana unatoa movie lakini zinaishia Mburahati. Hapa ndio kwenda kujitangaza kidunia sasa. Tunakwenda kujitangaza kidunia. Na hii itamsaidia hata Steve Nyerere kurudi kwenye movie. Unajua Steve Nyerere aliondoka kwenye movie kwa sababu kulikuwa hakuna platform. Mpaka umtafute muhindi aweke hela au utafute TV iweke hela. Mwanze kubageni, mwisho wa siku anakupa 15,000, milioni 15. Mtu unaenda kushoot movie kwa milioni 7, unaweza kushoot movie. Kuna mtu Bongo Movie kashoot movie kwa 8500. Nilishangaa 8500 anashoot movie na imekamilika. Nikasema hii haiwezi kuwa movie kabisa, nilikataa mimi, lakini alishoot alimaliza. Lakini baadaye nikaja kujua hatuna watu wa kuweka budget. Unashoot movie vipi kwa shilingi 8500? Location katumia ya kwake, umeme katumia ya kwake, mtaa katumia kila kitu. Nikamwambia haiwezi kuwa movie. Akaambia hapana, budget. Na katika 8500 kabakiza 500 ya kumpa nauli extra mmoja alitumika. Imagine. Lakini sasa ujio wa platform kama hizi Tikfy Prime hii kwanza inakwenda kuua matatizo ya budget. Nisianze kusikia sasa hivi sasa sijui nani amedhulumiwa, nani ameshindwa, sijui nani ameshindwa kuvaa, nani ameshindwa, hii hamna. Tunakwenda kuzima ndoto au changamoto za budget. La pili, tunakwenda kujitangaza. Hapa ndio sehemu pekee sasa ya kuanza kushuti vivutio vyetu vionekane. Yaani shuti movie yako kwenye motherland, ardhi yako ya nyumbani, waone uzuri na mazuri yalikuwepo katika taifa letu. Maana yake hapo tutaua ndege wawili. Kwanza tutatangaza tasnia, lakini pia tutaitangaza nchi yetu kwa mazuri tuliokuwa nayo, kwa sababu platform iko worldwide. Na huyu Timothy, mimi niombe Mheshimiwa Rais, huyu Timothy naomba tumtazame kwa macho mawili. Tumtazame kwa macho mawili. Anapokwenda tunakwenda kuiheshimisha Bongo Movie. Na wasanii wote wa Bongo Movie, watu walikuwa kwenye tasnia ya Bongo Movie, tuonyeshe ushirikiano kwa huyu bwana. Ameniambia anapata obstacle nyingi sana. Kuna muda anapiga simu labda ananiambia bwana, hebu nitumie story yako nikuboreshee iende kilevo ya kimataifa. Mwenzetu ameshatangulia, yuko nchi za wenzetu. Tukubali. She, ukitoka umetoka. Mimi nimetoka nimeenda Katari. Usifikiri nikienda taifa nitaangalia mpira afu nisiwashauri watu. Juzi mimi nimemshauri meneja wa uwanja. Na umeona nimemshauri nikamwambia usipobadilika utafukuzwa. Juzi kafukuzwa kweli. Sikabadilishwa. Nilimwambia nimekwenda Katari, huwezi kukuta uwanja unatumiwa kwa matumizi mawili. Lazima kuwe na sehemu ambayo ya kutengeneza sehemu ya entertainment na sehemu ya entertainment ya mpira, haiingiliani, haifungamani na upande wowote. Niliwahi kumwambia, nilikaa naye dakika 15 baada ya kushuka Katari, alikuja kuniomba, bwana umevionaje viwanja vya kule? Alikuwa ananiuliza. Mimi nimeenda Katari, nyie kote kuna mtu kaenda Katari hapa kwa kombe la dunia? Hapa meza kuu yenyewe hakuna aloenda. Ni mimi hapa. Kwa hiyo nikamshauri nikamwambia jitahidi usichanganye vitu viwili kwa wakati mmoja. Akanambia sawa. Namaliza kuongea naye, kesho ananiambia kuna mahubiri ya dini yako pale. Nikamwambia umeenda na maji. Nilimwambia umeenda na maji. Huwezi kuepusha mpira mguu usicheze nusu saa. Katumbulia huyo hapo. Sasa huyu alokuja pia inabidi tutafute sisi tuliotoka.